Félicien Kabuga anayedaiwa kuwa mfadhili wa mauaji ya halaiki ya mwaka 1994 nchini Rwanda yuko tayari kujibu mashtaka kama ambavyo mahakama ya Umoja wa Mataifa iliamua ikisema ni lazima kesi hiyo ianze haraka iwezekanavyo huko The Hague. Upande wa utetezi haujathibitisha kwamba Kabuga kwa sasa hawezi kusikiliza uamuzi huo baada ya mawakili kutaka kusimamisha kesi kwa misingi ya afya. Kabuga alikamatwa Mei 16, 2020 katika kitongoji cha Paris baada ya kutoroka kwa miaka 25. Anatuhumiwa kusaidia kuunda wanamgambo wa Kihutu wa Interahamwe, kundi kuu lililojihami la mauaji ya halaiki ya mwaka 1994 ambayo yaligharimu maisha ya zaidi ya watu 800,000 kulingana na Umoja wa Mataifa. Kabuga mwenye umri wa miaka 87 kwa sasa yuko kizuizini mjini The Hague akisubiri kufikishwa mahakamani kwenye Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu MICT ambayo inakamilisha kazi ya Mahakama ya Kimataifa ya Jinai ya Rwanda iliyovunjwa. Wataalam mbalimbali walihusika katika kuandaa kesi kwa ajili ya mahakama hiyo ambayo inadhihirisha bila shaka kwamba Kabuga yuko katika mazingira magumu na tete yanayohitaji ufuatiliaji wa kina. Maoni ya wataalam huru wa uchunguzi yalitofautiana kuhusu kufaa kwa Kabuga kujibu mashtaka, lakini walikubaliana kuwa hali yake inaweza kumfanya asiwe sawa katika siku zijazo. Kulingana na mawakili wa Kabuga ni kwamba anahitaji huduma ya uuguzi ya saa 24 na hivyo kwa sasa anaishi katika hospitali ya magereza. Majaji walikubaliana kwamba suala la kufaa kwa Kabuga kuhudhuria kesi halikuwa rahisi kubainishwa na wakapendekeza hali yake ifuatiliwe kila mara. MICT ilisema ni kwa maslahi ya haki kwa kesi hiyo kuanza haraka iwezekanavyo na kuendelea katika tawi la mahakama hiyo huko The Hague badala ya mahakama yake ya Arusha. Kabuga ambaye ni rais wa zamani wa Radio Televisheni Libre des Mille Collines RTLM ambayo inatangaza wito wa kuuawa kwa Wahusi, anatuhumiwa na MICT kwa mauaji ya kimbali, uchochezi wa mauaji ya kimbali na uhalifu dhidi ya ubinadamu. Asia Gamba, Mwanzo TV.